Hello my good people, welcome to Doreen YouTube channel. Good morning, good evening, good afternoon or good night wherever you're watching from. Kama kawaida is your girl Doreen. So welcome to this YouTube channel. If you're new here, consider subscribing. Remember to like the video, share this video, tell a friend to tell a friend. So kabla sijaendelea guys, leo video si ya kawaida. Anyway, the Gunners, hello. So guys, hii video si ya kawaida na hii si umbea, hii si kwa sababu ya kupata views na si mambo na umbea na si video ambayo huwa mnafikiria ni kama zile za kawaida. Nataka tukusanyike hapa, wewe kama Mkristo, wewe ambaye unaenda kanisa unaomba, unaweza itishie mwenzako msamaha, unaweza ombea mwenzako baraka, unaweza katana na maovu, unaelewa mambo na spiritual things. Nataka tukusanyike hapa kwa ajili ya hii ujumbe, na hii ujumbe si ati inaendea mtu mmoja. Ukiona kuna ujumbe mahali, basi hiyo ujumbe si ya mmoja, basi ni yake, but kwetu inatukujia in direct way. So guys, mimi sitaki matusi kwenye comment section. Kama unajua una cha kusema, wacha Bible verse. So mambo ni mengi, masaa ni machache. Malaika mnamjua na ameweza kupewa ujumbe kwa ajili ya apostle ule mtumishi wetu mmoja mnamjua, na mimi nilizidi kuambia ni mtumishi wa Mungu, sitawahi kataa cause niliwaambia he is, si eti ni mambo tu na baba. Kuna watu wanasema she is not, he is not, but he is. Na hii ujumbe hata mi nilishtuka wakati nimeamka leo, nimepata kupatana na hii ujumbe kwenye mtandao, nikasema juu mimi jana niliweza kupata ujumbe bado ya apostle, na sijui mbona tukapata hiyo ujumbe. I think ni kwa sababu huyu ni mtu tumeomba naye, huyu ni mtumishi ambaye tumeomba naye, na katika ulimwengu wa kiroho ukienda katika huduma, mtu akuhudumie ama mhudumu pamoja, spiritually kuna ile connection. That's why unaona hata waganga, wewe ukienda kwa mganga spiritually mnakuanga mmeconnect na uganga, ushetani. Sasa hata ukianza kuota utaota vitu na ukumbavu wa ushetani na uganga. Utaota labda mganga anakupea dawa ulambe, mganga anafanya nini. But sasa I think hii mambo na ndoto imekuja kwa sababu huyu ni mtumishi wa Mungu na tumewahi kuwa na yeye, tumewaiomba na yeye na mambo ni mengi. I think mimi yangu nitaiweka huko mwisho nikimalizia. Hii ni ya Malaika, nataka nianze nayo, na sijui mtumishi atapokea aje huu ujumbe. I don't know venye ata respond, but I know he's a man of God na ako na wisdom. Hata kama atapokea huu ujumbe, nataka ipokee in a positive way, na kama ata react in a positive way, itakuwa vizuri sana, na atakuwa amesaidia wengi na atakuwa ameokoa nafsi mingi. So guys, mwanzo kabisa nikienda katika hii nini, nimeweza kutana na hii message ya Malaika. Naomba tuweze kusikiza wote kwa makini, na mimi tukisikiza hii video, maana this voice note ni refu kidogo, na ndio watu waelewe. I think nitakuwa na interpret venye mimi mwenyewe naelewa spiritually, si at I'm good naweza eleza kila kitu, no, but nitaeleza kulingana na venye najua, na kama una interpretation yako tofauti na Doreen, unaweza iacha kwa comment section, ama sijui utanitumia kwenye WhatsApp, I don't know. Na guys, nataka tuanze. Hii ni ujumbe wa Malaika na tunaanza pamoja. Wacha nishikie hapa juu ya voice. Sijui kama ina capture. Yeah.
Morning, good morning brethren. Wacheni kwanza tuombe, alafu kuna ndoto ambayo nimeonyeshwa na nimeambiwa niiweke hapa hivi, ndio kila mtu atakuja na interpretation yake na ataweza kuniambia hiyo ndoto inamaanisha aje. Hata mwenye hii ndoto pia atafikiwa na hii ndoto, kwa sababu nimeambiwa niiweke hapa kwa group. Father, in the name of Jesus, I thank you. I thank you for this morning and I thank
So guys, hiyo ni maombi. Naomba tusongeshe mbele juu kuna watu wengine wanakaanga ni kama wapendi maombi. Mimi sijui ni kwa nini. Naomba tuisongeshe mbele. Hapo ni kuomba, ameanza kuomba to save time. Ujumbe ufikie watu kwa haraka. Acha nisongeshe mbele kidogo.
Asante Yesu. Nilimuona Apostle Joshua, nitamtaja tu kwa jina. Apostle Joshua na bibi yake wakakuja kunitembelea kwangu, na nikisema kwangu, mimi niliona kama ni nyumba yangu. Na wakati alikuja na wakakaa pale Kwenye mlango, yani karibu na mlango pale hivyo, na mahali walikaa walitenganishwa tu na maji, yeye na bibi yake. Bibi yake ako side hii na bwana yake ako side hii, lakini katikati walitenganishwa na maji, lakini ni bibi na bwana. So mimi nilipowaona nilikuwa kwenye stairs, na hii stairs nikajiona mahali nilikuwa nimesimama kulikuwa na pool, na hii pool si pool kubwa, maanake ni ndani ya nyumba, ilikuwa inakaa around, yani iko around, yani iko si oval, lakini ilikuwa around. Sijui kama mtaelewa vizuri.
Guys, naomba nikate, nitakuwa naisikiza na interpret venye naelewa. Mwanzo kabisa, katika ulimwengu wa kiroho, ukiota na mtumishi wa Mungu, ina maana katika ulimwengu wa kiroho ina maana nini? Huyo ni mtumishi wa Mungu amai muombea, amai kuwa na yeye, lakini wameota pamoja. So spirit ya malaika na apostle ni moja. Kwa nini? Mkiabudu katika roho na kweli, kumbuka Mungu anapenda wale ambao wanamwabudu katika roho na kweli. That's why unaona juu ya kuabudu katika roho na kweli, that spirit inaungana. Ndio maana alipewa ujumbe wake. Ndio unaona katika roho hata kanisa inatembea na roho moja. Ndio maana malaika huwa anashuka kanisa ikitembea na roho moja. Lakini kama huyu ako njia yake, kuna huyo malaika anapigwa. So hii ina maana spiritually wako connected. That's why aliweza kuona apostle kwa ndoto na alienda kwake. Inafaa kama hujaiota na mtumishi wa Mungu uko na shida. So unaona anasema walikuja na bibi. Na mtumishi mzuri inafaa ukitembea, kama umechaguliwa wewe ni mtumishi, ukienda mahali enda na bibi ama mumeo, na mkuwe wote watumishi. Maana katika huduma si rahisi. Bibi anaweza pigwa kwa sababu hajaokoka. Wewe pastor mwanaume, bibi akipigwa utakosa imani ya kufanya nini, ya kuomba. Ama bwana apigwe, jue bibi ni mtumishi, ukose imani ya kufanya nini, ya kuomba, mvamiwe. Lakini kama nyinyi watumishi mkitembea hivi, Mungu alisema mkioana mtakuwa kitu kimoja. So wakitembea pamoja hivyo, wanatembea na utakatifu wa Mungu, hakuna yeyote atapigwa. Huyo ni backup, bibi ni backup. Na wakati aliweza kufika pale, mnaona walitenganishwa. Hiki ni kitu kimoja kilitenganishwa. Kwa nini? Na walikitenganishwa, nilitaka kujua malaika, nilimuuliza ulisema ametenganishwa na maji. Maji yalikuwa safi ama chafu? Mwanzo kabisa aliniambia maji ilikuwa safi na ni ile watu huwa wanakunywa. Ina maana gani? Maji ni safi, hao watu ni wahudumu. Na mnaua unaona church wakihubiria watu, wakiwa pamoja, huduma wanaendanga pamoja, hata live wakiingia wanakuanga pamoja. Lakini sasa walitenganishwa kwa nini? Utukufu wake, uokovu wake. Sasa hapa hakuna mtu ataenda mbinguni na mwenzake. Hapa kuna shida. Pastor ako kando, bibi ako kando, lakini maji yenye iko katikati, maji katika ulimwengu wa kiroho, maji ni utakatifu. Ikiwa chafu, hiyo ni matope, hiyo ni vitu mbaya, inafaa utubu, hiyo ni dhambi. Lakini ni maji iliwatenganisha, utukufu, utakatifu katika roho wako kando. Sasa ni kila mtu atabeba msalaba wake hapa. Bibi in this case, bibi hayuko in this case. That's why bibi aliyekwa kando kidogo, lakini ni mtakatifu. Bwana akawekwa kando kidogo, lakini ni mtakatifu. Okay. Kuna hii swimming pool, malaika anasema kuna swimming pool aliweza kuoneshwa, na hii swimming pool ilikuwa ya round. Kwa nini? Swimming pool ikiwa na maji inakaa blue bluish, of course swimming pool kwa bluish. Ina maana gani? Yale maji yalikuwa masafi, na maji ni utakatifu, utukufu wa Mwenyezi Mungu, na ilikuwa ya round swimming pool. Ina maana malaika plus bibi plus apostle wamezingirwa na utakatifu wa Mungu. Huo ni utakatifu wa Mungu, wamezingirwa na utakatifu. Okay, malaika amesema, alafu akafanya nini? Akamuita. Tuendelee.
Iko around hivi, na hiyo maji iko ya blue, ni ya blue hiyo maji, na ilikuwa si deep sana. So mimi mahali alikuwa ameketi, mimi nikamuita kwa kumwonyesha video, nikamwambia njoo. Wakati alikuja alikuwa amevaa kile kiatu. Kuna kiatu ambacho hata nyinyi wenyewe aliweza kuambia kwa kanisa ama alikuwa tu kwa mitandao na alielezea watu wakasema hichi kiatu ameletewa na malaika, kiatu cha white kabisa kama theluji, kiatu cha white hata hakina tone lolote, yani tuseme hakijagawanishwa na alama yote, ni white kabisa kama theluji. Na wakati alipokuja kwangu hakutoa chile kiatu, Na hicho kiatu kimejaa matope kabisa, matope mingi, yani tuseme matope mingi kabisa. Yani kile kiatu ni cha white, lakini matope ilikuwa mingi kuliko ile white ya ile kiatu. Nilipomwita akaja mahali nilikuwa nimesimama kwa hiyo pool, na nimewambia kwanza ni si pool kubwa, maanake ilikuwa kwa nyumba na nilimuita hapa kwa stairs. Alipofika hapo hivyo amevaa koti ya green na amebeba Biblia mkononi, lakini kiatu kilikuwa too much, yani kiko na matope nyingi. Nikamwambia, "Apostle, nakupenda sana but nachukia, yani hausimami na ukweli." Wakati hata sijamalizia hayo maneno ukweli, hiyo pool aliingisha kiatu mara ya kwanza, mara ya kwanza, yani alikuwa ni kama ako na uoga, lakini kile kiatu alikidipu pale ndani ya ile maji na ile matope ikatoka. Nikamwambia, "Umeharibu maji." Akaingisha sasa miguu zote mbili sasa, kwa sababu aliingisha kile cha kwanza ni kama yani, wakati ninamwambia yale maneno sikuwa simamaliza. Akaingiza kiatu mara ya kwanza, kuingisha mara ya kwanza yale matope yakatoka, lakini hayakutoka yote. Akasimama akaniangalia. Saa hiyo hata mi namwangalia nika, "Hey, umeharibu maji yangu." Sasa akaingisha miguu yote mbili ndani ya ile maji mara moja tu, na wakati aliingisha zile miguu mbili ndani ya ile maji, matope yote ikaweza kutoka. Na mi nikasema, "Woi, woi, woi, umekuwa na maji mpaka kwa socks." Na zile socks nikiangalia nazo zilikuwa white kabisa, white kabisa, na koti ilikuwa green, na nini na trouser ilikuwa green, lakini kiatu kilikuwa white kama theluji na socks ilikuwa white. Wakati aliingisha kikakuwa maji kabisa, yani.
Guys, nimesema nitakuwa nawapatia mnasikiza na interpret. Okay, Malaika alimuita akaweza kuenda. Na wakati alienda, mnasikia alikuwa na amevaa viatu. I think hiyo mambo na ujumbe na kupewa viatu, hizo viatu ambazo alinunua Apostle, labda ndio Mungu alikuwa afikishe ujumbe, ilikuwa atumie vile viatu. Na katika ulimwengu wa kiroho, viatu vyeupe ina maana gani? Utakatifu wa Roho Mtakatifu, utakatifu wa Mungu, amani, utukufu wa Mwenyezi Mungu, uokovu, mambo mazuri Apostle ako nayo, mtumishi wa Mungu, mambo mazuri yote, utakatifu wa Mungu ako nao. Lakini sasa shida ni moja, hizi viatu zilikuwa na matope. Na unajua ukiota katika ulimwengu wa kiroho, ukiota na matope, kuna dhambi ulifanya, kuna mahali ulipotea, kuna mahali ulianguka. So mtumishi akija na viatu chafu, kuna mahali alianguka kama mtumishi, kuna makosa alifanya, anahitaji kutubu. Na ndio maana unaona Malaika anamuuliza Apostle, nakuchukia kwa sababu kuna mambo hutaki kusema ukweli. Ukweli ni upi? Kuna mambo yalikuwa yanaendelea kwenye mtandao, Apostle anajua, Malaika anajua. Na hayo mambo yaliweza kufanya watu wachafue jina ya Malaika, na Malaika mwenyewe unaona, ndio maana anamuuliza kwa nini unachafua maji yangu? Ina maana watu walichafua hiyo jina, mwenye angekuwa msafishie jina tu ni Apostle, ndiye angesimama na ukweli, lakini hakukuwa na time ya kuongea. Ndio unaona alimuuliza Apostle, kwa nini unachafua maji? Umechafua maji yangu. Hiyo ni utakatifu. Nimwambia maji ni utakatifu. Na hapo na hapo Apostle aliweza kuingia kwenye maji, akadip huo mguu, kile kiatu, uchafu ikatoka kidogo. Hii mambo ya kusema uchafu kutoka kidogo, nile amekuwa akikuja online, anakuja anawaambia alikuwa mahali pazuri, hapo mahali panafaa, lakini kumekuwa na makosa madogo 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 madogo. Hayo makosa ndio anampaka haya matope yenye unaona haya, lakini once ameosha, akijiosha atoke, atabaki mtakatifu. Na mnaona anasema wakati alikuja alikuwa amevaa nini? Nguo ya green. Na nguo katika ulimwengu wa kiroho, kila nguo, kila kala iko na maana yake. Color green katika ulimwengu wa kiroho ni mwanzo mpya, utakatifu, kuanza upya katika huduma, kuanza upya katika imani, katika matendo yako, katika maisha, mambo mazuri.
Ndio unaona alikuwa amevaa green. So green color ni good na white inaonyesha peace, utukufu, wokovu. So aliweza kufanya nini? Kudip vile viatu, ina maana alinawa kidogo, yaani alioga kidogo, alitoka kwa dhambi kidogo, lakini bado kukawa na dhambi. Na hii dhambi ndio ishe, inabidi aoshe miguu zote, ifanye nini? Ing'are. So guys, nikiinterpret nataka tuende polepole, ule mwingine atasikia kuinterpret tena tuende. Tumesema matusi kando. Hii ni mambo sasa na huduma. Tunaongelea mtumishi wa Mungu. Ameanguka kama mtumishi, tunataka tumsaidie. Mwenyewe alisema kama kuna makosa tumsaidie kurekebisha in a polite way. So tuende nalo.
Yani yale matope yote ikatoka na kiatu kikabakia tena kikiwa white na soksi bado ikakuwa white, lakini sasa akabakia akiwa na nini, akiwa na nini, na maji mingi sana. Nikamwambia okay, umekuwa yani viatu zako na nini na trouser yako na socks zako zimekuwa nini na baridi na maji kabisa. Akasema hajari, na mimi nikamwambia ah, ila usijali, matope imetoka, utakauka. Mara hiyo hiyo kulikuwa kwangu, lakini sasa nikaona ile nyumba nayo imejaa watu, wakajaa kwa ile nyumba sana, na nikaona chakula kiliandaliwa, chakula kizuri sana. Chakula kilikuwa kinakaa mchere, yani chakula ambacho sikukielewa, maanake si chakula nimekiona sana sana hapa duniani. Kukaandaliwa chakula kingi sana, chakula kizuri sana, na ni hapo tu immediately wakati alicho kiweka kiatu chake ndani ya ile pool, yani yale maji, na yale maji ilikuwa blue, ni pool, nawaambia inakaa pool ile maji, ni vile kama ninaweza nikawaonyesha kama picha, sijui. Sasa hapo hivyo, wakati kiatu chake kilikuwa theruji kama theruji, hapo hapo ndio sasa kulijaa watu, na hata sijui watu walitoka wapi.
Okay, mnasikia viatu viliingizwa kwenye maji vikarudi visafi, vikang'aa kama theluji. Ina maana gani? Wakati anaenda kutoka katika hii dhambi, wakati anaenda kunawa mikono, wakati anaenda kuoga, akataane na hii dhambi, ama makosa madogo madogo alisema yalitendeka, akataane nayo, anaenda kung'ara tena, utukufu unaenda kupanda tena, anaenda kiwango kingine, lakini ndiye afike kiwango kingine kutakuwa na maswali kidogo. Umesikia malaika akimuuliza, na socks ni nyeupe bado, peace, utukufu wa Mwenyezi Mungu, usafi, usafi wa kiroho, usafi wa huduma, usafi, utakatifu wa Mwenyezi Mungu, lakini iliweza kushika maji. Ni kwa nini? Ni kama alikuwa anabatizwa tena. Kumbuka maji huwa inatupatia uhai, watu wanabatizwa kwa maji mengi, kutakatana na dhambi, kuanza maisha mapya. Maji bado inatumika kama nini? Anointing, kuanoint watu. So nguo nini, socks zililoa. Zililoa nini? Ni kama alisafishwa mara nyingine. Na wakati tu wa kusafisha viatu akamwambia usijali. Ina maana hata kama ataendelea kunawa, kuna watu watainuka kidogo, lakini Mungu atasema usijali, naenda kukuinua tena. Na hapo na hapo hiyo viatu wakati ziling'ara, akaona sherehe, akaona chakula kimepikwa. Chakula ni nini? Msisahau alikuwa na Bible mkononi. Maana ya Bible ni nini? Remember God himself took part in writing the Bible. Kuna watumishi wa Mungu waliandika Biblia, kina Daudi, kuna ambao waliandika Biblia, na Biblia ni utakatifu wa Mwenyezi Mungu, neno la Mungu, silaha ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio unaweza enda tu nayo kwa vita, mali kwa jambo limeshindikana kwa magonjwa nini, hiyo ndio silaha. That's why unaona hakuacha silaha nyuma, alikuwa anatembea na silaha na akaenda pale. Kile chakula ambacho kiliandaliwa baada ya kutoka katika haya makosa, katika kutoka dhambi, haya makosa madogo madogo, Mungu anaenda kumuinua na kuna watu wengi wanaenda kufurahia, na wakifurahia ataandaa chakula, ni yeye ataandaa hiyo chakula, kitaandaliwa, ni Mungu mwenyewe ataandaa chakula ili apate watu wapate kukula. Na hiyo chakula ni neno, ni yeye ataweza kuja kwenye mtandao, atahubiri Injili na watu watakuja wengi, watu watamsikiza wengi, watu wataokoka wengi, maana kutakuwa na mwanzo mpya, kutakuwa na utukufu mwingine. Roho Mtakatifu atazidi kumuongoza, maana hajahusika na uchafu wowote. Yeye mwenyewe amefanya nini? Amejisafisha. That's why unaona kuna chakula. Hiyo si chakula, ni mambo na huduma. Na nimesema sitaki pingamizi. Kama hujaelewa chochote uelewi, na kama unaelewa wewe ni Mkristo, wacha comment yako kwenye pale. Kwa nini mimi sijui ata interpret aje? He's a man of God, najua ata interpret hii venye yeye anajua, venye anaelewa.
Kulingana na venye Mungu atamwezesha, but mimi na interpret kulingana na venye Mungu ameniwezesha. So hapo na hapo kuna watu wataokoka wengi, kuna watu watakuja wengi, kuna watu watarudi kwa mtandao. Kumbuka hii kitu ilianza kwa mtandao, na so far kuna watu wametoroka, kuna watu wamekuwa wakimrushia mawe. Kwa nini uliingia kwa haya matope? Kwa nini umejipaka haya matope? Amechafuliwa jina sana, ameitwa majina mabaya sana, hata angekuwa kujinyonga akijinyonga. Ameitwa majina mengi sana. Kwa nini uliingia kwa hii matope? Kwa nini ulihusika na makosa kama haya? Kwa nini ukakubali makosa kama hayo? Sasa hayo maswali yakiondoka, wengi watafurahia, itakuwa ni sherehe, wengi watafurahia, wengi watakuja katika huduma. Pia mimi nitaenda, nitakuwa katika huduma, lakini saa hizi niko 50-50 sana. Bila kuwadanganya, mimi nisema napenda ukweli. Maana hata mimi saa hizi kuna maswali mengi ambayo huwa najiuliza. Huwa najiuliza maswali mengi sana. Huyu kama mtumishi wa Mungu alianguka, lakini kwa nini hataki kusimama? Ndio Mungu akusimamishe tena. Funguka. Tetea injili, tetea watu wako. Mtu kama Malaika ndio unaona Mungu anaonesha Malaika ni mtakatifu, Apostle ni mtakatifu, bibi yake ni mtakatifu. Lakini watu walipaka Malaika matope, hakukuwa na mtu wa kumsaidia. Ndio unaona alipigwa vita yote, akaitwa Illuminati, akaitwa nini. Na Apostle tu ndiye angemtetea. That's why unaona kwa hiyo pool alimuuza, umechafua maji yangu. Maji ni utakatifu watu wangu. So tuendelee.
Watu walikuja wakiwa wengi, chakula kikaandaliwa, chakula yani sikukielewa kinakaa, yani chakula ambacho mimi sijaiona, lakini ukiangalia chakula ni kitamu sana, watu walikula sana. Na watu wengine niliona nao wamefunga kitambaa ya white, kitambaa ya white, watu walishukuru sana. Na the fact is mimi nilikuwa tu nimesimama kwa pool, mimi hata sikuli, mimi nilikuwa tu naangalia watu na kuwa guide na kuangalia. Na naye Apostle mahali alisimama, hata wakati matope ilitoka, alisimama kwa hiyo pool akiwa na Biblia, naye watu wakakuja wengi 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 sana, wengi sana. Alikuwa amesimama na Biblia. Sasa hii ndoto ni ndefu sana, lakini
Guys, mnasikia kuna watu waliweza kuja na vitambaa vyeupe. Nimwambia kala nyeupe inaashiria utakatifu wa Mwenyezi Mungu, inaashiria amani, inaashiria wokovu, inaashiria mambo mazuri ya Mwenyezi Mungu. Malaika akijitokeza huwa anajitokeza akiwa in white. So huyu ni Roho Mtakatifu, ataweza kuingia watu, watu watafurahia, kutakuwa na amani, kuna watu wataridhika kama kweli ataondokea haya makosa kabisa na anawe. Kuna watu watafurahia, watakuja wengi. Na kwa hiyo pool, malaika akiwa kando, malaika hata atakuwa, ina maana gani? Kisima, kisima ni huduma. Kitu kama kisima, kama pool, hiyo ni huduma. That's why unaona apostle alikuwa amesimama kando ya pool. Kisima, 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 teremuka kisima unywe maji. Atakuwa pale kwa pool akingoja watu wahudumie, awapatie maji matakatifu, awapatie injili, awasomee, awaokoe, awahubirie watu wapone. Akiwa katika huduma, hiyo ni kanisa yake. Kumbuka kanisa ni kama kisima sasa, hiyo ni kanisa yake. Malaika atakuwa kando. Malaika atakuwa kwa channel yake huko. Mtumishi atabaki na kile kisima chake, atabaki na uokovu wake, na atapewa watu wengi, atakuwa na followers na watu watamsikiza. Kupitia nini? Hiyo Bible atakuwa amebeba mkononi. Kumbuka yuko na Biblia mkononi. So hiyo Biblia ndio itamsaidia. Hiyo Biblia ndio itavuta wengi. Ile neema iko ndani yake, ile baraka iko ndani yake. Watu wanasemanga si mtumishi. Mimi hapa nitakataa kabisa, ni mtumishi. Kuna kuanguka, huwa nawaambia kuna kuanguka katika huduma, na kuna watu wataruhusu uanguke. Kuna watu watatumwa uanguke kama mtumishi. Kuna Mungu mwenyewe ataruhusu uanguke. Kuna matendo yako mwenyewe itafanya uanguke katika huduma. Na ukianguka kuna kuinuka tena, kuna kuamka tena. In this case, Mungu anajaribu kusema mtumishi wake amepotea, mtumishi wake alianguka, mtumishi wake amejichanganya, mtumishi wake anataka wokovu mara ya pili, anafaa mwanzo mpya, aombe msamaha, akatane na maovu, aseme ukweli, asimame na injili, ahubiri injili safi. Maana unajua apostle peke yake ndiye anaweza okoa watu. Hao watu unaona wanazunguka huku YouTube ati mitume mitume. Si mitume, hata apostle anajua. Ila hao ndio inafaa kuja apige hao watu waondoke kabisa. Abaki akihubiri injili safi. Watu wahubiri injili safi. Watu wanajifaidi na the so called mitume, wakidanganya Mungu amesema. Mungu amesema saa ngapi? Ulikuwepo? Mungu amenituma, ulikuwepo?
So guys, naomba tuendelee. Mimi hata nikianza kuongea nitaongea sana.
Hii part ndio nimeambiwa ni share na watu. Inamaanisha aje? Inamaanisha aje? Kwa sababu nimeambia Mungu, kwa kweli mi najua nitapata jawabu, kwa sababu hii grupu ulitupatia ili tuweze kusaidiana, iwe ni ndoto, iwe ni kuambiana ukweli, iwe hata ni interpretation of dreams. Maanake hapa hivi kuna watu ambaye wanamjua Mungu, wameokoka, wanajua neno, na watu ambao wanaweza wakajua hii ndoto inaweza ikamaanisha nini, inaweza ikamaanisha nini. Maanake hawa watu wote wakiingia kwenye mlango ule, yani wakiingia, mi naona ni kwangu, ni kwangu, lakini wakiingia kwenye mlango ule wamechafuka, wamecharara, na ni kama walikuwa wametoka mahali kama msituni, lakini wakiingia kwa hii nyumba unaona hawa watu kweli, yani ni kama hawana furaha. Maanake hata aposto akiingia alikuwa na matope mingi sana kwa miguu mingi, na kiatu ni cha white, yani kimejaa matope kuanzia, yani all around. Lakini sasa wakati sasa ninamalizia hii ndoto, ndio nimwambie sasa arudi pale kwa bibi yake pale chini mahali sasa walikuwa wamekaa wametenganishwa na maji. Kuna kiatu kingine tena nilimpea, na hichi kiatu nacho kilikuwa cha white. Hebu sema white, kilikuwa white kabisa. Na nikamwambia hichi kiatu mimi nilikuwa sitaki kukupea. Nikamwambia hichi kiatu nilikuwa nimekinunua, nilikuwa nataka kumpea injinia wangu, kilikuwa ni cha injinia wangu, yani sijui uinjinia, lakini nikasema hichi kiatu nilikuwa nataka kumpea injinia, lakini kile kiatu alikipenda pia sana, lakini nilimpea kwa sababu hichi kingine kilijaa maji, lakini nilimwambia sijali kitakauka. So Mungu akanielekesha, kuna mahali nilikuwa hapo hivyo, kuna mahali yani nimeweka vitu vingi na ni vitu mpya zote.
Guys, naomba ni wakati ili tusije tukapotea. Unasikia anasema watu wakiingia katika huu mlango, unajua hakuna siku Mungu atakuja. Mungu hutumia watu. Watu ni manabii, na msisahau niliwaambia Malaika ni mtumishi mkubwa sana. Ni ile tu hakuwahi jielewa, lakini akijielewa ni mtumishi mkubwa sana, huyu ni nabii. Na nikisema hivyo si jokes, I mean it. Hata Mungu mwenyewe anajua, hata mbingu zinajua. Na huyu Malaika ukiona anasema watu wakiingia pale walikuwa wachafu. Ustahili kuota na uchafu. Hata wewe kama unaotanga nyumba yako ni chafu, inataka usafishe, uombe, utubu. Ukiota unanyeshewa kwa mvua matope, kunyeshewa ni baraka, lakini ukiota uko katika matope, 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 hiyo ni dhambi. Mali umejichanganya ukatani. Sasa hapa wakati watu walikuwa wanaingia na wanakuwa wasafi. Yaani wanatoka katika hiyo dhambi. Kumbuka yale makosa madogo madogo Apostle alisema yalifanyika. Haya makosa ndio yalifanya watu wengi waamini hiyo makosa pia. Waone hii kitu ilikuwa ukweli na wakapotea kabisa. Na ndio waamini, waliamini wakijua pia mtumishi yuko pale. Kumbe ni kuingia kwa matope, kuingia tena. Kila mtu akaingia pale kwa matope. So ndio atoke kwa hii matope. Mtumishi akitoka kwa hii matope, kuna watu pia watatoka kwa matope na Mungu atafurahia. Mungu anajaribu kutumia Malaika kumuonesha kiatu, Malaika anampea kiatu ingine, si kiatu. Wakati atatoka kwa hii dhambi, Mungu atamuinua tena katika huduma na atampatia huduma kubwa. Ndio unaona amepewa kiatu ingine. Hiyo kiatu iko, hiyo utakatifu bado iko, si utakatifu wake uko bado, huduma yake bado iko, neema yake bado iko, lakini ataenda kumuongezea ingine. Ndio maana amepewa kiatu, kiatu cheupe kabisa. Hiyo kiatu ni utukufu utapanda, atainuliwa, wengi watamsikiza na Mungu mwenyewe atazidi kumbariki. Wokovu, mwanzo mpya, amani. Atapata amani. Kumbuka peace, white means peace. Atapata amani. Maana hajakuwa na amani katika mtandao. Mwenyewe hata anajua karibu left YouTube hakujakuwa na amani. Kwa sababu gani? Watu wanataka kujua ilikuwa aje, mbona unatupeleka hivi hivi mtumishi? Simama, toka katika usingizi, toka. Nani alikuambia ukiamuka unaanguka tena unarudi kukaa kwa matope? Ukianguka amuka. Sasa hapa Mungu anajaribu kumwambia mtumishi wake, uliweza kuingia katika matope, naomba uweze kuamuka na uondoke na uanze kuhubiri injili tena, uendelee na watu watakuja wengi sana. Mimi hata apostle ukifanya hivyo, mimi hata nitafurahi sana. Ukinao ujioshe katika hii ukumbavu ambao ulikuwa unaendelea, utoke ndani, mimi nitafurahi.
I'll be back, hata mimi mwenyewe nitarudi kanisani, lakini I'm not safe. Sioni hata nikikuja hapa naona kama, kwa sababu hata malaika akisema hii ndoto, mimi mwenyewe jana, I swear before God, na mimi sipendi uongo, na kama nasema uongo, Mungu mwenyewe aniadhibu. Sipendi uongo. Kwanza ikifika kwa mambo ya mtumishi wa Mungu, sipendi mambo na uongo, maana naweza adhibiwa. Hata mtumishi anaweza niombea kinyume. Ndio sitaki, ndio maana sitaki uongo mimi. Niliweza kuona huu mtumishi pia mimi nimesema sitaki uongo, na kama nadanganya Mungu anisamee na aniadhibu. Nikiwa nimekaa kwangu, hiyo live walikuwa na Freddy ya mwisho. That live nikiwa wakitoka hiyo live sikukuwa sawa, roho yangu ilikuwa zika mahali, roho yangu ilikuwa zika sana. Hata wakati nilienda kulala niliweza kuonyeshwa ndoto. Mtumishi aliweza kuja na zile nguo ambazo alikuwa nazo na bibi yake, maana katika hiyo live walikuwa na bibi. Mimi sijui bibi alikuwa amevaa aje, but walikuja bibi akiwa na mumewe. Nimwambie Apostle huwa anatembea na bibi kama backup. Mtumishi mzuri anatembea na mumewe ama mkewe kama backup. Hata askari lazima tu mtu askari lazima akuwe na backup. So hiyo ni kama backup. So wakikuja, walikuja kwangu. Na hapo kwangu ilikuwa ni kama ni ushago ushago kidogo. Wakati walifika, walikuja na Elvis na wengine mimi sikuwajua. Na niliwakaribisha, nilifurahia. Lakini kwa akili nilijiuliza, kuna watu wanalalamika Apostle amefanya, Apostle, Apostle. Sasa nikikaribisha Apostle alafu ni make video ni post kwa mtandao, watu wataniona aje? Hiyo ndio swali nilijiuliza katika ndoto. Nasema ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu, watu watanibeba aje? Kuna watu ambao wanakasirika sana kwa mambo ambayo yalitendeka na Apostle hajafunguka. Sasa wakiniona naye watanibeba vipi? Nikiwa najiuliza hiyo swali, nikawakaribisha, wakakaa pale nje, sikuwaingiza kwa nyumba. Nikakimbia nyumbani kwa chumba haraka haraka, nikapika ugali, nikawaletea na mboga ya kienyeji, tukakula pamoja, tukafurahia, tukaongea. Na kabla niende kwa jikoni, Apostle mwenyewe aliniambia, Doreen, uko salama? Nikamwambia yes, hata bibi yake akiwa pale. Na akaniambia kuna mambo yanaendelea kwa mtandao lakini si mzuri, mambo ni mengi sana. Nikamwambia Apostle, nilimwambia Apostle, ni sawa hata kama mambo yanaendelea, unajua ulikuwa pale kama mtumishi. Na ujue hata kama samaki mmoja akioza anaharibu wale wengine. Ulikuwa pale kama mtumishi, kuna mambo yaliweza kutendeka mabaya na ulikuwa kwa hiyo vitendo. Ndio unaona watu wanaongea, inafaa utoke katika hiyo dhambi. Inafaa ujitoe kabisa. Ujitoe na ukatane. Mtumishi aliweza kunijibu, mimi sina makosa yoyote, sina makosa kabisa. Apostle mwenyewe akaniambia, mimi sina makosa, niliweza tu kuitwa pale niweza kuomba. Mimi nikaomba, sina shida. Bibi tena akasema yes, yeah, mume wangu hana makosa. Aliitwa tu aombe na akaomba, hakuna shida mahali, sikupingana. Nikaenda kwa jikoni. Sasa wakati nilienda kwa jikoni, nilienda nikapika nini? Chai. Kutayarisha chai. Na ujue chai ya maziwa. Na ujue katika ulimwengu wa kiroho maziwa ni utakatifu, ni baraka. So unajua maziwa inakuanga na nini? Maziwa ni white. Hiyo ni amani, hiyo ni baraka, hiyo ni neema, mambo mazuri, hiyo ni maziwa. Nikachukua nikapika chai. Chai bado ni baraka, mambo mazuri, kuna njia zitafunguka, kuna milango itafunguka, kuna ile utakatifu. Nikapika hiyo chai. Kuandaa hiyo chai ikaiva, mimi hata mwenyewe sikukunywa. Roho yangu ikakataa kabisa, ikasema usijaribu kuwapea hiyo chai. Sikuwapea hiyo chai, hawakukunywa. Roho yangu ikakuwa ngumu kabisa, hiyo chai nikaiacha jikoni na sikuwapatia. Sasa wakati niliamka, hata sijui iliisha aje. Niliweza nikaamka nikajiuliza, kai, sasa mbona nimepika chai na sijawapea? Mbona roho yangu imekuwa ngumu? Nikakumbuka chai ni mambo mazuri, baraka ni nini, lakini hawakupewa. Ina maana hii mambo yote imekuwa ikiendelea. Kuna baraka zimefunikwa, kuna mambo mazuri yamefunikwa. Mungu mwenyewe hata ruhusu yale mambo yafunikwe, yani mtumishi wa Mungu apokee akiwa na kumbuka Elvis alikuwa pale. Elvis, bibi na Apostle, wale wengine siwajui. I think waliniletea hii picha juu hao ndio wahusika wakuu. Na mjue Elvis, mimi siogopi nikisema Elvis ako na mbegu ya Mwenyezi Mungu. Ni kutumika pia alitumika vibaya. Mungu amesema. Mungu amesema nini? Ulikuwepo? Mungu amesema nini? Ulipatana wapi na Mungu? Mungu mwenyewe hakujangi kanisani. Huyu wamekuwa akienda hata huko kwa Apostle.
Tangu lini mkaona hata siku moja uwe wao mlikuwa mnasema mitume wameenda kwa apostle, hata waende kuomba huko, waende waseme Mungu amesema hii kanisa, hii kanisa. Apostle mwenyewe alikuja hapa akasema yeye ameomba sana, yeye ni mtumishi wa Mungu, ameomba sana, anajua mambo mengi ya huduma. Hajaiona ati mtu anaapia sijui anasimama kwa meza ati ni mtume, mtume analipiwa rent, vitu kama hizo hajui. Sasa unaona hii ndio makosa yenye Mungu anakasirika. Apostle hataki kujitoa kwa hii makosa. Na ndio unaona baraka zake ni kazi zinafunikiwa, zinafunikiwa, kuna vitu inafaa pokee zinadidimia, lakini in case atatoka kwa hii makosa, akosoe hao watu wanajiita mitume. Apostle, na I assure you, wakati utakuja wazi ukosoe kwanza sana sana hao watu wanafanya watu wapotee. Inafika Sunday watu hawaendi church. Kuna watu wanajiita mitume. Kuna mwingine hata niliona, unajua Apostle, wacha tu hata sasa itafika mahali Mungu atakupaka matope makubwa sana. Mungu ataachilia uingie katika matope. Kwa sababu ya nini? Matope iko, umekataa kutoka ndani, bado unafunikia. Mimi siogopi nikikwambia hivyo, maana wewe ni mtumishi wa Mungu. Na kama mimi mwenyewe sitakukosoa, mimi kama mtumishi, hiyo neema kidogo niko nayo, nisipokukosoa basi nani mwingine atakukosoa? Sio chokora atakuja kukosoe. Unafunikia makosa kama hayo kwa nini? Watakugeuka baadaye. Ndio maana unaona huyu mtu mjinga, wacha nimuite mjinga kwa sababu ni mkumbavu, anajiita sijui Rashid mtume. Mtume wa saa ngapi? Mtume Rashid akona, yani akona audacity ya kusimama akupake matope ati wewe ni mchawi. Huyu kama ni mtume, kama huyu Rashid ni mtume wa kweli, wewe ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu, mbona mupigane? Mbona akupige? Mbona akuite mchawi? Si unaona umeanza kupakwa matope? Hiyo ni kupakwa matope. Roho Mwenyezi Mungu anatembea na roho moja. Roho wa Bwana anazunguka na roho moja. Roho Mtakatifu anatembea na roho moja. Na hakuna siku mtumishi wa Mungu atachukiwa na mtumishi wa Mungu. That is a no, unless wakuwe ni wachawi wa kiroho. Maana katika huduma pia kuna wachawi. Kuna tu nabii atafunga baraka zako katika huduma, aone uko na hiyo nyota ya huduma na afunge. Sijui mbona Mungu huwa anaruhusu jambo kama hilo lifanyike. Huyu kijana anajua vizuri si mtume, anajua hakuna kitu na mitume. Wanazurura na nini, ngoja hapa sijui niwatafutie. Wanazurura na Biblia kwa msitu huko wakifanya ukumbavu. Guys, nyinyi simjiulize kama hawa watu wanajitanga watume, kwa nini missions zao zinafanyikanga msituni? Watumishi wa Mungu wakijua wamefanya kazi nzuri, wakijua wanafanya kazi nzuri, Mungu anawaambia nendeni kwa street, nendeni mahali katika soko, enda kwa center, weka pale crusade, pale watu watakuja mkae wengi. Lakini watu wanajiita mtume, wako watatu wanne kwa msitu, wanasema Mungu anasema leta dhabihu. Kwa msitu mnafanya nini? Like what are you doing? Kuna watu nasikia nikiwapata naweza wauma mgongo hivi. Mnafanya nini msituni mkiwa watu 5 mkicollect chenye mna collect? Ati Mungu amesema amenituma. Mbona msienda hata kwa crusade kwa center? Wanafanya nini msituni? Guys, hawa watu hata wanajiita mtume, wauliza wanafanya nini msituni? Wajafika hospitali, wajaenda center kuhubiri injili, wajaenda hospitalini, wako kwa msitu. Wanapatanga wapi time ya kwenda msituni kufanya nini? Cause wanajua ni vipindi, wanaenda wanawasha kamera huko, hakutakuwa na distraction, watu hawatakuwa na maswali, wameenda kujificha wafanye ukumbavu, alafu wanashika akili zenu, mnakosa kuomba, mnakosa kuenda kwa magoti, mnakosa kuabudu, mnakaa pale mnalilia watu ambao wako kazi. Kama unajua unajiita mtumishi, unataka kukuwa the so called mtume, anza kufanya kazi safi, hata kama mko huko msituni. Waambie watu kazi ambayo tumefanya ni mzuri, tutumieni sadaka, tunaomba chai, tuko njaa, mtubaie lunch, mtubaie supper, leo hatuna nguo, mtubaie kitu fulani. Watu wanaelewa jamani, watafanya hivyo. Hiyo ni content safi. Lakini sasa mnazunguka tu na Bible wakikimbizana kwa msitu. Sijui nilikuwa niwaoneshe hii ya Rashid. Huyu mwenye alikuwa anatukana Apostle ati ni mchawi. Anajiita Mtume Rashid. This mtume sijui Mtume Rashid. Vitu zenye anafanya za ukumbavu. Alafu mtumishi unakosa kuamka ukatane na vitu kama hizo. Hao watu bado wanazidi kukuchafulia jina.
There are parents looking at you. Toka, toka, chomwa na chumvi.
Ona, ona ukumbavu.
Chomwa na chumvi. Chomwa na chumvi. Chomwa na chumvi. Chomwa na chumvi.
Ona.
Chomwa na chumvi. Chomeka.
Sasa hizi ni nini kwa msitu?
Chomeka in the mighty Chomeka in the mighty name of Chomeka in the mighty name of Jesus.
Ona huko hata hakuna watu wako business.
Whatever.
Is within, may it come out. Whatever is within, may it come out in the mighty name of Jesus. Come out. Whatever is within, may it come out in the mighty name of Jesus Christ.
Ona ujinga.
Whatever is within, may it come out in the mighty name of Jesus Christ. Fire. Holy Ghost fire.
Ona.
Holy Ghost fire.
Ona uko mbaya.
Holy Ghost fire.
Ona tu ukumbavu.
Holy Ghost fire. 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 Holy
Hata Mungu mwenyewe amechoka na watoto wake. Mnafanya nini? Like what are you doing? Kuna watu wanadhani sisi, mimi siwezi bebwa na ukumbavu kama, ndio maana unaona roho yangu inakaanga, yani nasikianga kukasirika mpaka nasikia kama naweza enda kutandika watu. Naomba siku moja mtume wa kweli ashuke, mtume ambaye hajaishuka. Kulikuwa na watume kwa Bible. Naomba tu siku moja mtume wa kweli ashuke, anyoroshe hao watu mpaka wajue. Kuna watu wamekuwa wakisimama wanasema hakuna mitume, hakuna mitume, wanapinga, wanapinga. Wanenyewe wanaingianga live wanajiita mitume. Umaiona hata mtu mmoja akiadhibiwa? Hata tu waite Doreen wamlete Doreen anakataa hakuna mitume wakuja wanitandike venye naongea hivi. Umaiona? Ufalme wa mbingu unapiganiwa na wenye nguvu, si watu wa msheveve, watu hivi hivi, watu mafalafala. Simameni na injili, pigania injili, okoa watu. Sasa wewe umechaguliwa uokoe watu, utoe watu katika dhambi. Umelala, watu wanaingia kwa shimo, wanafunikiwa, wanafunikiwa, wanaongeza blanketi na fika huko. Utaambia nini Mungu? Kumbuka ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. I'm not judging. Ghadhabu ya watumishi wa Mungu iko na Mungu mwenyewe na ni kali, very special. Toka katika ukumbavu. Mtumishi apostle, toka katika ukumbavu. Baraka zako zimeshikiliwa mahali, ni Mungu ameshikilia mwenyewe. Na mi I don't know, unaweza interpret hii ndoto kulingana na venye unajua, na hii nimeruhusu niiseme kwa sababu ni kitu imekuja public, na mi nikiona ndoto yako iko personal nitakuletea, nitakuambia kwa simu, lakini kama hii na guys, naomba tuweze kufika kwenye comment section. Kama utainterpret kivyako, interpret, saidia ule mwingine. Kuna mtu amepotea, msaidie atoke katika usingizi, atoke katika giza. Tuchangamke kule comment section kabisa. Na mimi sitaki matusi, na mimi nisema ikifika kwa injili ya Mwenyezi Mungu, sitaki mtu yote anipende kwa sababu sipendi madoito. Hata wenye wanisubscribe, hata afadhali nibaki na watu wawili. Ikifika ni kwa injili ya Mungu, afadhali hata nibaki na watu wawili, kwa najua ni nini naongelelea. Nasikia vibaya sana, wakati mwingine huwa nakasirika. So guys, muwe na siku njema. Thank you so much for watching. I just want positivity pale kwa comment section. Twende nalo. Huyu ni mtumishi alianguka, huyu ni mtumishi amepakwa matope, huyu ni mtumishi njia ilipotea kidogo, anafaa kuinuka tena. Baraka zake zimeshikiliwa mahali, tufanye aje, tumsaidie aje? Maana si eti wote ni wakamilifu. Hakuna mkamilifu mbele ya Mungu. No one is perfect. Tunakosa leo, kesho tunakosa. Ndio maana kila wakati tunaamuka kuomba Mungu msamaha, tunajiitishia msamaha kila siku, si eti mambo na kujaji. We are sinning differently. So tukikosa tunakosoana, na ukikosolewa kubali. Right? Am I communicating? Ni Doreen wenyu tu guys. So mkuwe na siku njema. Sina jambo lingine. Thank you so much for watching and bye bye.